Moja kwa moja kutoka Dodoma, hii ni DOLLYWOOD Habari. Machache kati ya mengi utakayosikia usiku huu ni pamoja na Waziri wa Ujenzi aridhishwa na kasi ya ujenzi wa miradi ya dharura. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Guinea Bissau laipindua serikali ya Rais Umaro. Na katika habari za michezo na burudani, wekundu wa Msimbazi Simba waifuata Stade Malien nchini Mali, ligi ya mabingwa barani Afrika. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari usiku huu. Msomaji wako ni mimi Mwamuzi Joel. Tufuate katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Facebook, TikTok, vile vile X zamani Twitter, kwa jina la DOLLYWOOD TV. Karibu tuanze kuangazia taarifa yetu ya habari usiku huu na tuanzie kule mkoani Lindi. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema kuwa ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa madaraja ya muda mfupi mkoani Lindi, ambapo sasa imefikia zaidi ya asilimia 88. Mwenzetu Kaloli Alfred ameangazia undani wa taarifa hiyo.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amekagua na kuridhishwa na hatua mbalimbali za ujenzi wa madaraja ya dharura yaliyopo katika mkoa wa Lindi ambayo utekelezaji wake umefikia zaidi ya asilimia 88. Baadhi ya madaraja hayo ni yale yaliyojengwa katika maeneo ya Somanga, Njia Nne na Matandu, ambapo kuharibika kwa barabara katika maeneo hayo wakati wa majira ya mvua kulikuwa kunasababisha usafiri wa kwenda mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kuwa mgumu. Akizungumza wakati wa ukaguzi huo, Ulega aliwahakikishia Watanzania kuwa madaraja hayo yatakapokuwa yamekamilika asilimia 100, mambo yaliyokuwa yakitokea miaka yote kipindi cha mvua za masika katika eneo la Somanga, Njia Nne na Matandu yatarejea tena. Katika hatua nyingine, Ulega amewahakikishia Watanzania kuwa wakandarasi hawatalala bali watafanya kazi usiku na mchana ili hadi kufikia Desemba 24, 2025 madaraja hayo yawe yamekamilika. Karoli Alfred, DOLLYWOOD TV.
Naam, asante sana Kaloli Alfred kwa undani wa taarifa hiyo, na moja kwa moja tuhamie jijini Dodoma. Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Salome Makamba amesema kuwa hali ya uzalishaji wa umeme katika kituo cha kuzalisha umeme cha Mtera ni ya kuridhisha, hali ambayo imesababishwa na ukarabati wa miundombinu katika kituo hicho. Mwanahabari wetu Christina Marimbo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya ukaguzi huo, Mheshimiwa Makamba ameeleza kuwa hatua mbalimbali za maboresho yaliyofanyika katika kituo hicho yameongeza ufanisi na uhakika wa upatikanaji wa umeme hususan katika mikoa ya Iringa na Dodoma. Aliongezea kuwa mafanikio hayo ni matokeo ya uwekezaji mkubwa ulioendelea kufanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya umeme ya uhakika nchini. Aidha, Mheshimiwa Makamba ametoa wito kwa wananchi wote wanaoishi karibu na vyanzo vya maji vinavyozunguka bwawa la Mtera ikiwemo bonde la Ihefu kuvilinda kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Christina Marimbo, DOLLYWOOD TV.
Naam, taarifa yake Christina Marimbo kutoka Mtera inatamatisha habari za kitaifa. Moja kwa moja tuungane na mwenzetu kutoka chumba cha habari kwa habari za kimataifa.
Wanajeshi wawili wa ulinzi wa kitaifa wamejeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi huko Washington DC karibu na ikulu ya White House, tukio ambalo meya wa jiji hilo ameliita shambulio la kulengwa. Polisi walisema mshukiwa mmoja aliwafyatulia risasi walinzi wawili siku ya Jumatano alasiri kabla ya kuzingirwa na kukamatwa na walinzi wengine wa kitaifa waliokuwa karibu ambao walikuwa wamesikia milio ya risasi. Rais Donald Trump ambaye alikuwa Florida wakati huo alisema mtu aliyefanya shambulizi kwa kutumia bunduki alikuwa raia wa Afghanistan ambaye aliingia Marekani mnamo Septemba 2021. Vyanzo vingi vya utekelezaji wa sheria hapo awali vilimtaja mtu anayedaiwa kuwa na bunduki kwa mshirika wa BBC wa Marekani CBS kuwa ni Rahmanullah Lakanwal, raia wa Afghanistan mwenye umri wa miaka 29. Mshukiwa alipigwa risasi 4, vyanzo vya utekelezaji sheria viliambia CBS. Haijulikani ni silaha gani ilitumika katika shambulio hilo wala nia haikubainika wazi mara moja. Jeshi la Guinea-Bissau limeipindua serikali ya Rais Umaro Sissoco Embalo jana jioni na kutangaza kuchukua madaraka na kuifunga mipaka yote ya nchi hiyo.
Mwisho wa habari za kimataifa ndio mwanzo wa habari za michezo na burudani. Mwenzetu Teddy Tedinho yuko tayari kutujuza zaidi.
Habari za michezo kitaifa. Kikosi cha Simba Sports Club kimeondoka alfajiri ya kuamkia leo kuelekea nchini Mali kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya Stade Malien, mchezo utakaochezwa Jumapili hii ya tarehe 30 majira ya saa 1 usiku. Kimataifa, taarifa zinaeleza kuwa klabu ya FC Barcelona wapo tayari kutoa kiasi cha euro milioni 35 ili kukamilisha usajili wa mchezaji Max Rashford ambaye yupo kwenye klabu hiyo kwa mkopo. Nyota huyo amehusika kwenye magoli 14 kwenye mechi 16 alizocheza Barcelona msimu huu. Inaelezwa kuwa PSG wanamuinda nyota huyo na wapo tayari kutoa kiasi cha euro milioni 50 kwa ajili ya saini ya Mwingereza huyo. Mwisho wa habari za michezo, langu jina ni Teddy Tedinho, kiungo wa Kibrazil, binti Faustini, na hii ni Dollywood TV.
Naam, habari za michezo na burudani zinatamatisha taarifa yetu ya habari usiku huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, jina langu ni Mwamuzi Joel. Asante na uwe na usiku mwema.